Ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, CHADEMA Student Organization UDSM, na tupo mbele yenu kwa ajili ya kuangalia mustakabali mzima wa nchi yetu ya mambo yaliyotokea na yanayoendelea kutokea kwenye nchi yetu, na kubwa zaidi ni kuongelea kuhusu masuala ya uchaguzi kuelekea uchaguzi mwaka 2020. Sisi kama wasomi, sisi kama wanachadema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nini tumekiona na yapi ambayo tutayaongea.
Ndugu waandishi wa habari, katika kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, sisi kama vijana kutoka chuo kikuu tunapenda kuwasisitiza na kuwahimiza Watanzania katika kushiriki kikamilifu katika mchakato mzima wa uchaguzi, uchaguzi ambao unakwenda kutoa taswira ya moja kwa moja, taswira na tathmini ya namna gani ambavyo Tanzania kama nchi na Watanzania waliomo ndani ya nchi ya Tanzania tunakwenda kuishi kwa miaka 5 hapo mbeleni. CHASO Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia tunatoa wito kwa vijana wote taifa zima ambao wako vyuoni na ambao wako mtaani. Vijana wote kwa taifa zima tunapenda kutoa wito kuweza kushiriki ipasavyo, kwa sababu vijana ndiyo nguvu, kama ambavyo nimekwisha sema hapo awali, vijana ndiyo nguvu ambayo tunategemewa sana katika kupambania demokrasia, haki ya nchi yetu. Lazima kila kijana popote alipo Tanzania nzima aweze kufahamu kwamba jukumu la kuilinda amani, jukumu ya kulinda haki, jukumu la kulinda demokrasia ya nchi hii lipo mikononi mwake. Hivyo basi, tunapenda kuwaambia vijana kwamba wakati ni sasa. Lazima vijana tuweze kujitoa, vijana tuweze kuwa katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunasimama kidete kuhakikisha demokrasia yetu haiponywi, haipokori na mtu yoyote yule. Waheshimiwa waandishi wa habari, tunapenda kuzungumza sisi kama vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam moja kwa moja dhidi ya Tume ya Uchaguzi. Tume ya Uchaguzi imekuwa ina tamaduni ambayo inaonyesha inanyang'anya haki, inapora haki kwa wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa sekondari ambao wamekwisha fikia sifa ya kupiga kura. Sasa ni vipi haki hii inanyimwa kwa watu hao? Kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweka mchakato mzima wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga picha, amini la mpiga kura katika muda ambao wanafunzi tunakuwa tuko vyuoni, muda ambao mfano dhahiri ni kuwa sisi kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa na Dar es Salaam kwa ujumla tulijiandikisha mnamo mwezi wa pili mpaka wa tatu, fesi ya kwanza na ya pili. Sasa ukizingatia muda ule ni muda ambao tulikuwa tuko katika masomo, na ukichukua kitakwimu mfano dhahiri kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kina wanafunzi wasiopungua 27,000 ambao wanafunzi hao wanatoka katika mikoa mbalimbali nchini. Sasa kama mwanafunzi amekuja chuo alafu amejiandikisha katika mkoa wa Dar es Salaam kama mpiga kura mkoa wa Dar es Salaam, alafu pia ratiba ya uchaguzi ambayo pia ni jambo ambalo linaratibiwa na serikali kupitia Tume ya Uchaguzi. Uchaguzi unafanyika mwezi wa 10, kipindi ambacho vyuo vinakuwa vimeshafungwa. Wanafunzi ambao wanakuwa wamejiandikisha katika mkoa wa Dar es Salaam kupiga kura au katika vyuo vyovyote vile ambavyo vipo katika kila mkoa katika kila mkoa na katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mfano, mtu aliyoko Sauti alijiandikisha akiwa yuko Mwanza, lakini mtu huyo ni mkazi labda wa Manyara au wa Singida. Inapofika mwezi wa 10 atarudi katika mkoa wake, kwa maana likizo anarudi nyumbani, na huyo mtu tayari automatically anakuwa ameshapoteza sifa ya kuweza kuwa mpiga kura halali ili kuweza kuchagua viongozi ambao wanawahitaji. Sasa sisi kama wanafunzi na vijana wa CHADEMA kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunapenda kuishauri na kutoa maelekezo pia kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuweza kuangalia haki ambayo wanatupora sisi wanafunzi ya kutoshiriki katika mchakato wa kupiga kura kuwachagua viongozi ambao tunawahitaji msingi, na ni haki ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuwa nayo. Sasa tunapenda kutoa rai kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuona ni namna gani wanaweza wakajua, wakaandaa mchakato, wakaandaa mfumo au wakafix ratiba zao ili mwanafunzi ambaye ametoka chuoni, mwanafunzi ambaye ametoka shuleni mwenye sifa zote za kupiga kura aweze kushiriki kikamilifu zoezi la kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemhitaji. Kwa maana ya kwamba Ina uwezo wa kuandaa mfumo kwa namna ambao wanaweza wao kuhakikisha kwamba sisi wanafunzi mwezi wa 10 tunaporudi majumbani kwetu tuweze kupata haki yetu ya kupiga kura. Na ni dhahiri kuwa inajionyesha kabisa kwamba wanatuogopa wanafunzi. Sasa lazima tujiulize kwa nini wanatuogopa wanafunzi? Sasa lazima waweke sawa mipaka yao, waweke sawa ratiba zao, waweke sawa mfumo ambao wanaotumia katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Hatuna mengi sana ya kuzungumza. Mwisho, CHASO, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukiwa kama wanafunzi ambao tunaamini katika haki, demokrasia na usawa, tunaamini kwamba katika taifa kuna mengi ambayo yanakuwa yanatokea na yanaendelea kutokea, ambao mengi yao pia yapo kinyume na taratibu ambazo zipo. Tunapenda kutoa rai kwa Watanzania wote kusimama kidete katika kuhakikisha kuwa haki inaweza kupatikana. Kumekuwa na maswali mengi ambayo Watanzania wengi wanajiuliza kuhusiana na haki namna gani inakwenda kupatikana katika chaguzi unaokuja. Tunatoa alert kama ambavyo imekwisha elezwa na katibu mkuu wa chama taifa kunako swala zima la Tume Huru ya Uchaguzi kwamba tunakwenda kushiriki vizuri na vyema kama chama, na chama kimejipanga kwenye kila engo, kila kona, kinakwenda kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mwisho kabisa tunapenda kuongea na vijana kwa sababu sisi ni vijana ambao pia tupo katika taasisi za elimu. Tunatoa wito kwa vijana ambao pia tupo katika taasisi za elimu na kwa vijana ambao wako mtaani tayari kuweza kutumia fursa hii ya uchaguzi kuingia moja kwa moja katika mfumo wa uchaguzi, kuingia katika kwenye vinyang'anyiro mbalimbali, kuweza kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia ubunge, udiwani na kwa wenye uwezo mpaka urais, kutokana na sifa husika za nafasi. Kwa sababu sisi vijana ndio nguvu pekee ya mabadiliko na muda wetu ni sasa. Tunapenda sana kuwasisitiza vijana kujitoa na kujitoa muhanga katika uchaguzi huu mkuu wa 2020 ili tuweze kulifikisha taifa letu pahala ambapo ni sahihi.